Watano washikiliwa kwa kufanya biashara ya upatu mtandaoni bila kibali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano: Gerard Masanja miaka 31, meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Nsalaga. Wa pili ni Safina Mwamwezi miaka 23, sekretari mkazi wa Ituha, na watatu ni Eda William miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani. Yohana Mkinda miaka 29, mkazi wa Tukuyu. Maklini Sinkala miaka 23, mkazi wa Nsalaga, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya lilipata taarifa za uwepo wa kampuni iitwayo LBL Mbeya Media Limited inayojihusisha na biashara ya upatu mtandaoni, na ndipo Februari 18, 2025 ilifanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na maafisa kutoka Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mbeya na idara nyingine ambazo walifika maeneo ya Mwanjelwa jijini Mbeya karibu na duka la nguo liitwalo Vunja Bei ilipo ofisi za kampuni hiyo na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano akiwemo meneja wa kampuni hiyo. Watuhumiwa kupitia kampuni hiyo wamekuwa wakijihusisha na biashara ya upatu, eleza kuwa wamekuwa wakituma link maalum ya wateja ili kujiunga mtandaoni na kisha wateja hutakiwa kulipa fedha kuanzia shilingi 50,000 hadi shilingi 540,000 na kutakiwa kuangalia matangazo ya movie mbalimbali zilizowekwa kwenye platform hiyo kwa madai kwamba watapata faida baada ya kuwekeza fedha zao kwa kipindi fulani. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa kampuni ya LBL Mbeya Media Limited imekuwa ikikusanya fedha kwa kutumia mtandao kutoka kwa wananchi pasipo kufuata taratibu zozote za kisheria.
Naitwa Graceana Bemeye, ni meneja uendeshaji Benki Kuu ya Tanzania, lakini leo nakaimu nafasi ya mkurugenzi wa tawi. Sheria ambazo ziko ambazo zinakataza biashara ambayo inafanyika kinyume na sheria, na biashara moja na sheria mojawapo ni sheria namba 171A ya kanuni za fedha sura namba 16 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2022. Sheria hii inakataza kuendesha biashara ya upatu, na kama tulivyosikia biashara ambayo ilikuwa inafanyika ni kama ina mfumo huu wa upatu. Kwa hiyo sheria hii inakataza. Sheria nyingine ambayo inakataza ni kujihusisha na biashara kuweka amana pasipokuwa na leseni ya Benki Kuu ya Tanzania. Hiki ni kifungu namba 6 cha kwanza 1-2 cha sheria ya Banking and Financial Institution Act ya mwaka 2006. Kwa hiyo hii inakataza kufanya biashara ya kuwekeza fedha bila kuwa na leseni. Alafu biashara nyingi, kifungu kingine ni kifungu namba 5 na 14 cha sheria mfumo wa malipo ya fedha ya mwaka 2015. Hii pia inakataza kufanya biashara bila kuwa na leseni ya Benki Kuu. Kifungu kingine ni cha namba 12 cha sheria ya utakatishaji wa fedha ya mwaka 2022. Hii pia inakataza kufanya biashara bila kuwa na leseni. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kama utafanya kwa kutumia biashara bila kuwa na leseni, kifungu hichi kitakubana katika utakatishaji wa fedha.